Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Namna bora ya kuongeza hamu ya kula. Kutokana na watu wengi wamekuwa wakikumbwa na tatizo la kukosa kabisa hamu ya kula, nimeamua nikuletee dondoo chache ambazo zitakusaidia kukufanya uweze kula. Namba 1, ufanyaji wa mazoezi. Kama unajitambua ndugu yangu, wewe ni mvivu wa mazoezi, anza leo kufanya zoezi. Kukimbia na mazoezi mengine mepesi itakuwa msaada wako mkubwa wa kuongeza hiyo hamu ya kula. Namba 2 ni kubadili aina ya chakula. Usipende kula chakula cha aina moja kwa muda mrefu mpaka ukajihisi kwamba kwa nini nakosa hamu ya kula. Wewe badili chakula na utaona matokeo yatakavyozidi kuwa makubwa. 3 ni kubadili mapishi. Mfano, waweza kupika nyama mchuzi leo, siku nyingine nyama choma ugali, wakati mwingine waweza kuandaa rosti na ukafurahia hicho chakula kuliko kila siku kula aina moja ya mapishi kama nyama mchuzi, nyama mchuzi, itakuchosha sana. 4, jaribu unakula kipindi ambacho unakuwa hujachoka sana. Kama unajitambua wewe ni mtu wa kazi nyingi sana, kabla hujachoka unatamani ukalale, kula mapema ili ile hamu ya kula itakuwepo tu. 5, kama upo peke yako, jaribu kutafuta kampani ili muweze kula pamoja. Unajua hata kama una kila kitu ndani, lakini uko peke yako, unaishi maisha ya kiupweke. Hata kama hicho chakula ni kitamu, hautakifurahia vile utakavyokuwa na wenzako. 6, na ikiwa wewe ndiye mpishi wa kila siku, jaribu kula chakula kilichoandaliwa na watu wengine. Hata ubadilishe vipi mapishi, kuna wakati unaweza ukajikuta umeyazoea mapishi yako, lakini ukipikiwa na kitu ambacho umepika mtu mwingine, unaweza ukakiona kitu kitamu ni kile kile ambacho umekuwa ukikipata kila siku. 7, ndani ya familia ondoeni migogoro kabla chakula hakijaandaliwa. Mara nyingi mke na mme wanapokuwa mezani na inapokuwa limeibuka tatizo linaloleta mgongano baina yao, hata kama kuna chakula mbele yao, watu wameamua kutokula na wakaenda kulala, kwa sababu hauwezi ukala wakati una huzuni kali moyoni mwako. Hicho chakula kitalika vipi? Na ndio maana ukiangalia kwamba chakula kinaendana na hali ya mwili. Hebu nenda misibani, mtu ambaye amefiwa na mtu anayempenda, mara nyingi kula vizuri akashiba inakuwaga ngumu mpaka watu wamlazimishe. Anajikuta atamani kabisa kula, japokuwa kula ni muhimu. 8, jaribu jiondoe katika hali ya stresi, yaani hali ya msongo mkali wa mawazo. Mtu mwenye msongo mkali wa mawazo hupelekea hamu ya chakula kuisha. Kwa mfano, stresi za madeni, mapenzi, uchumi, wasiwasi, kupaniki na mengineyo. Mtu akiwa katika msongo wa mawazo, hata chakula hakiwezi kikaa kitamu kwake mpaka pale lile jambo linalomtatiza likamuishia. 9, ni kupuuza hali ya furaha iliyopindukia. Tukiachana masuala ya stresi, yani msongo wa mawazo na matatizo mengine yamekuwa kimkumba mwanadamu, kumbe hata furaha ikizidi sana inaweza ikasababisha hamu ya kula kwake ikaisha. Lakini akijibalansi ile hali ya furaha na kama kwa kuipuuzia fulani, inaweza ikamfanya sasa aweze kula vizuri na ile hamu ya chakula ikamjia. 10 na mwisho, tathmini ni aina gani ya vyakula ambavyo unapendelea zaidi. Kama wewe unapenda wali nyama, wali kuku, unapenda sana ugali maziwa, lakini kila siku katika kula yako umekuwa ni mtu wa kula miogo tu, maboga au magimbi, ni vigumu kupata hamu ya kula hicho chakula kwa sababu hujakipata kile unachokipenda. Unapenda ugali mchicha, haujaupata, lakini unakula tu maboga. Hivi unafikiria yale maboga utakuwa na hamu ya kuendelea kuyala? Kama utakuna kula basi unakula ili usife.
Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia?
Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.